Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepanga kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu mtu hata simjui. Huyu hata simjui.
Mbona unanifanyia hivi?
Huyu mtu hata simjui.
God.
Hadi jana.
Hadi wakati hiyo period yote.
Hadi saa hii.
Si umesema jana ulikula hiyo 40 million lini?
Ah, ilikuwa nini? After ni two, niko na miaka 2.
Naweza kuwa na connection kama nataka watoto. Na hapo ndio aliniambia ako na connection.
Wewe ulimwambia upatangi watoto?
Nilimwambia sipatangi watoto.
Na akakwambia ako na connection.
Akaniambia kama ni mtoto naweza kuwa na connection.
Nikuulize, Madam Rahab, Hiyo connection alikwambia pengine hii mambo ya matibabu ndio yani usaidike kupata watoto ama ni kwa njia gani?
Yes.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
So, tunaendelea na uchunguzi na Karanja. Unajua mbona nimekutoa station na kukuleta huku? Mbona?
Ndio mimi sija nini mtoto. Sijauza mtoto.
Sasa mbona tuko huku? Naendelea tu na usaidie kwa uchunguzi na singekuhoji huko kwa station. Nataka nikuhoji ndio ikuwe transparent na kila mtu ajue ile kesi mahali inaelekea. Nakuomba cooperate. Sawa?
Okay.
Ukianza kunipeleka peleka hivi, unajua utajipata pabaya sana. Pale ni ule jamaa mwingine pia anasaidia kwa hii uchunguzi. Unamjua?
Anaitwa Rahab.
Rahab. Unamjua kama pia?
Na tulikuwa tunasoma naye secondary.
Okay. Interesting. Hiyo ni nzuri. Sasa, unaona, jana niliweza kuenda hadi kwa station na Madam Rahab.
Yes.
Na tukaandikisha statement na tukamweza kumweka ndani. So but all of a sudden masaa ya jioni mheshimiwa akaingia. Tulimpea ruhusa apige simu. Unajua ukiwa umekamatwa kuna ruhusa, si hata nilikupea upige simu. So mheshimiwa aliweza kuingia na malaya wake wangapi? Wawili. Then wakainvolve wakubwa OCPD, County Commissioner. So niliweza kupata simu na nilikuwa nimetoka kwa station hiyo masaa. It was late, eh? And then aliweza kutoka. Aliweza kutoka na at least
So ni kumaanisha kesi yake imeisha ama nini?
Haijaisha bado, lakini it's very tricky because naona tuna deal na mwanasiasa. Unakumbuka nikikwambia deal na kesi ina involve mwanasiasa, it's a bit tricky. Ni ngumu lakini tutang'ang'ana tu. Karanja, naomba tu nielezee ile uhusiano wako na huyo mama kama unamjua kivipi?
Mimi huyu madam namjua vile kusoma na yeye. Na alafu mimi bibi yangu anafanya kazi ya hardware. Sasa tuna meet na yeye huko Nyamakima.
Hapo ndipo tunajuania tukinini nini tukipurchase nini vitu za hardware. Ne. Hakuna kitu ingine mimi namjua kulipo hapo
So apart from biashara ya hardware na kuwa
ya hardware, hakuna kitu ingine mimi hapo najua.
schoolmate, kuna kitu kingine?
Eh, hiyo hakuna kitu ingine mimi najua.
Na nikuulize, wewe mwenyewe ujiulize pia, anafanya nini kwa hii kesi?
Eh?
Anaweza kuwa anafanya nini kwa hii kesi? According to you, yani vile unafikiria aje ukimwona kwa hii kesi?
Ai, mi hapo siwezi jua.
Anaweza kuwa ni wa usaidizi gani? Kivipi?
Hapo mi sijui hiyo ya biashara tu mimi ndio nakwambia, mi simjui mambo ya kitu ingine. Eh.
Naongea ukweli.
Eh, naongea ukweli.
Unajua nimekufeva sana.
Kwa hivyo natoka leo.
Wacha kuongelea story ya kutoka leo. Naona ukiendelea hivi, kama kuna kitu unaficha, let me promise you. Si mimi nakufunga ni kotini, lakini I can promise you utatoka hivi karibuni kama ukiendelea hivi. Unajua ukikataa kucooperate, ukikataa kuongea, hatutakulazimisha. Na uko na right ya kunyamaza. Si unajua hivyo?
Eh.
So, Madam Rahab, yeah.
Yes, officer.
Unamjua huyu mfungwa?
Karanja namjua.
Okay.
Karanja tulikuwa tunasoma na yeye.
Na
After kusoma tulipatana tena tukapata tunafanya biashara moja ya hardware. So tulipatana na yeye huko Nyamakima, akaniambia bibi yake anafanya kazi ya hardware na mimi bado niko na hardware zangu.
Okay. So, acha nikuulize, let me cut you short, eh?
Okay.
Umejiuliza mbona ako kwa hizi handcuffs?
Sijajua.
Hujajua. Na pengine ungependa kujua.
Ningependa kujua.
Kwanza tuongelee ile ya jana. Jana unajua kuna vile hamkufanya vizuri.
Kwa nini ofisa?
Vile bwanako alikuja ku storm station akaongea hiyo maneno yote ile aliongea. Wewe pia naye ukaongea ile uliongea. You know, mkiingilia kazi ya polisi watu wataipata haki lini? Kama ni wewe umekosewa, Unamshtaki mtu na umemleta kwa station, umemweka ndani. Unafurahia pengine uone watu wako wanaingia na ile power wako najo and then wanamtoa hivyo. Utakuwa umepata haki? Nikuulize tu kwa heshima.
Unajua ofisa, sasa mimi bwana yangu ndiye alikuja akaongea na polisi, sasa mimi nikaambiwa nitoke.
Acha nikuulize.
Sasa mimi unajua sikujua sasa venye imeendelea.
Haukujua na unajua kwanza tukiongea na wewe hapa, Uliongelea mambo ya kunipea kitu kidogo, si ndio? Na mimi nikakuelezea kwa siwezi chukua hiyo kitu kidogo. So vile mlipata vile mlipatana na pengine my juniors au vijana wanafanya au maskari wengine, and then pia ukaongea na wakubwa,
Sasa hiyo ofisa, si ilikuwa mambo yetu na wewe, kwa nini una wakubwa? Ni mzee wangu aliongea na wao, sio mimi.
uliona kama hapo kuna haki ilitendeka, like vile ulitolewa hivyo au ulikuwa suspect, eh? Sijasema you are guilty, si ndio? So then why all of a sudden mzee wako alireact hivyo? Aliongea sana by the way, na hiyo inaweza tuletea shida. So ulisema unamjua huyu kama biashara ya mlifanya naye biashara ya hardware. Ni nini ingine unajua kusaidia hapo?
Tukiwa tu hapo kwa biashara, nilimwelezea stori yangu juu unaona tulikuwa tunasoma na yeye.
Yeah.
Nilimwelezea stori yangu, akaniuliza sasa kutoka tuachane shule unashidanga aje? Nikamwelezea sasa, na ndio tumepatana hapo. Lakini nilimwambia mimi sipatangi watoto, na akaniambia
Karanja. Oh, hapo kusema.
anaweza kuwa na connection, anaweza kuwa na connection kama nataka watoto.
Na hapo ndio aliniambia ako na connection.
Wewe ulimwambia upatangi watoto
Nilimwambia sipatangi watoto.
na akakwambia kuna connection.
Akaniambia kama ni mtoto naweza kuwa na connection.
Nikuulize Madam Rave, hiyo condition alikwambia pengine hii mambo ya matibabu ndio yani usaidike kupata watoto ama ni kwa njia gani anaweza pata?
Yes.
Connection aina gani hiyo alikwambia kuna?
Ni condition aina gani Karanja? Condition aina gani uko nayo?
Mimi hakuna connection niko nayo.
Wewe alikwambia kuna connection gani?
Aliniambia ako na connection. Bibi yake alikuwa na mimba. Na akaniambia akijifungua atajua venye atafanya.
Na kuna vile naweza tuelezea? Amesema bibi yake anaweza ako na mimba. Uko na mtoto unaitwa mama?
Mama Karo.
Mama Karo. So huyu Karanja anamjua huyo Karo? Tulipatana ukiwa huna mtoto, si ndio? And then sasa uko na mtoto mkubwa Karo.
Niko na mtoto mkubwa Karo.
Unamjua Karo?
Mimi simjui, mimi simjui.
Mtoto wake mkubwa. Tuelezee huyu Karo ulimpata aje?
Karo tulikuwa nimempata huko Western. Na ni Karanja tu alikuwa amenipatia hiyo connection 9 years ago. Juu hiyo biashara yetu tumekaa.
Karanja. Naona vile kesi yako inaendelea kuwa uzito na uzito.
Mimi hakuna connection niko nayo mimi hata moja.
Naona zaidi inajulikana aje Karanja? Hivi ni mtoto wako tu mwenye semekana ulimuuza. Inaonekana unafanya hii biashara.
Na mi hakuna biashara mi nachezanga kama hiyo.
So Madam Ra, unathibitisha Karanja ndio alikufanyia mpango wa.
Ndiye, na tulikuwa hata tunaongea kwa WhatsApp juu aliniambia tusiongee kwa call direct.
So mnatumia WhatsApp call.
Tunaongeanga kwa WhatsApp.
Najiona ni mjanja, si ndio?
Wewe Karanja mnajuana aje naye? Juu anasema anakujua.
Mimi kile kitu mimi namjua, tulikuwa tunasoma na yeye secondary.
Primary, secondary.
Naye Madam Ra hapo nakiri huyo alikufanyia mpango mtoto mkubwa.
Na
And then huyu wa pili pia.
wewe ulimwambia uko na connection gani na watoto wa gani?
Ai, mimi hakuna connection ya watoto niko nayo hata moja.
Sasa nani anadanganya vipi?
Uliniambia hata huyo wa kwanza ni wewe uliniuzia.
Na Karanja, nataka uongee sawa?
Na mi we unadanganyana.
Ni wewe uliniuzia.
Hapana, mi hata sijui mambo kama hiyo.
Ebu ofisa mwambie aongee ukweli.
Karanja, nataka nikulazimisha
Eh?
Anajua hiyo mambo yote.
Aha, we mama wewe.
na mzitikie.
Anajua hiyo mambo yote.
Aya. Wewe unakuja kudanganyana hapa.
Na ni yeye huyu.
Kwa nini mimi hata mimi kutoka tusome na wewe na mambo ya biashara ya nini ya hardware, kuna kazi nyingine tunafanyanga na wewe?
Mimi sidanganyi. Ni wewe uliniuzia, na hata huyo ulikuwa umeniuzia, ulikuwa umeniuzia sasa huyo Karo mbeleni.
Ah, wewe wacha hizo we mama wewe. Ai ai. Ne?
Tena ukaniambia uko na connection nyingine.
We mama, wewe unakuja kudanganyana danganyana hapa. Wewe ujue mahali ulitoa mtoto, eh?
Mimi hakuna mtu nadanganya.
Mahali ulitoa mtoto uache kuja kudanganyana hapa.
Mimi hakuna kitu nadanganya. Ofisa huyu ni yeye ananiuziangia watoto.
Tafadhali, tafadhali. Mimi sijui maneno.
Ni yeye huwa ananiuzia.
Mimi sijui maneno. Unakuja kuniambia nini hapa?
Karanja,
Ati mimi nauza. Mimi nafanya kazi ya bibi yangu ndiye anafanya na mimi hiyo kazi nyingine mimi nafanyanga.
Tunafanyanga hiyo ya hardware na unajua mimi hata sikujua.
Karanja, nataka kukaa ndani miaka ngapi?
Tulipatana tu na wewe ukaniambia unafanyanga hiyo ya hardware na sasa
Unajua ni child trafficking.
Mimi huyu mama ajiseme ni nani anauo, alitoa mtoto wapi?
ni wewe, kwani sikujui Karanja? Ni wewe.
Hata mimi yule uchunguzi nimefanya mimi hata mimi sina hata kosa hata moja. Eh? Huyu mama hata si huyo magani?
Uko na makosa. Wewe ndiye uliniuzia na mimi
Eh?
Sasa Karanja nikuulize, mbona ni wewe sahihi uko na handcuffs na huyu Samaritan hana?
sikujua. Sasa kama
Juu hii sijui makosa mimi hii ya mambo hata mimi sijui mambo ya hii mtoto.
Wewe ulimuuzia, alikuuzia mtoto pesa ngapi?
Aliniuzia mtoto 2 million.
Aya. Where are the transactions za kuonyeshana kwamba alikuuzia?
Nilimpea cash.
Ni kweli ama ni uongo?
Na hakuna hata pesa. Mi hata pesa yake.
Nilimpatia cash na aliniambia nisimwekee kwa M-Pesa,
Mi pesa yake haya.
Acha nikuulize swali.
na hata simu ananiambianga
Hmm?
Nijibu na yes or no.
Hmm?
tuongee kwa WhatsApp.
Sitaki story mingi, usinarrate, si ndio?
Hmm. Hmm.
Kuna milioni 2 ulipewa na huyu mama?
Hakuna.
Iko.
Evidence iko wapi ya hiyo pesa? Evidence iko wapi? Eh?
Hakuna transaction yoyote yenye mama ulifanya na simu yote ulimpatia cash.
Nilimpatia cash.
Reason being, pole pole tu, reason being
Mama, wacha hiyo ndio kitu nataka kumuuliza.
every business that is done kuna kuanga documents involved.
Wacha nikuulize mama.
Yeye alikuambia ametoa wapi mtoto? Na wewe ulitaka kujua pale huyo mtoto ametoka.
Sikutaka kujua juu aliniambia ako na connection.
Na ukanunua mtoto.
So juu mimi nilikuwa nataka mtoto.
Na mbona ndio ujue hata wewe mama kuna makosa. Ulijua hiyo biashara ni illegal. Mbona ukaamua kupeana hiyo pesa like na cash? Haungefanya transaction. Juu lazima ulienda ku withdraw kwa bank ndio ukakuja kuleta ikiwa cash.
Karanja yeye mwenyewe aliniambia nimpatie cash.
So ulikuwa unajua hii biashara ni illegal.
Nilijua ni illegal juu kunaendanga, kuna process. But sasa unaona sasa yeye ameniambia ako na connection, nitapata tu mtoto immediately, na nilikuwa nataka mtoto.
Ukachoose shortcut. You are the wife to mheshimiwa, eh? Na haungeogopa hiyo process. Si ungewezana na hiyo process. Wacha nikwambie Karanja.
Niliona tu juu Karanja tumetoana mbali na ameniambia ako na connection na ameniletea mtoto, nikaona tu ni sawa.
Karanja, wacha nikwambie. Unaona ile mambo yote mnafanya kwa kisa ndio inaonekana mchana peupe. Vizuri sana.
Mimi hakuna mambo hata hiyo mimi najua Vande. Eh? Hakuna kitu kama hiyo mimi najua. Hii mambo yote ni uongo ya huyu mama. Eh?
Na unajua bado niko na simu yako na niko na simu yake.
Karanja, nawezaje kuja hapa kudanganyana?
Na hata ukiangalia uangalia hakuna kitu. Mimi hata huyu mama hiyo tu ukiangalia mimi labda ile nini ya kazi tunafanyanga tu na yeye. Hakuna kitu ingine utapata hapo.
Unajua Karanja, mbona hujapelekwa prison?
Tunaongeanga kwa WhatsApp.
Hakuna kitu ingine.
Tuliomba time tukuchunguze.
Eh.
Na this is part of the investigation. Na tukiangalia simu yako nipate kuna hizo messages huyo mama anasema.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hizo mambo zote umeongelea.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna na hautapata. Hakuna.
So huyu ni mwendawazimu.
Lakini wewe ndio uliniuzia mtoto wa
So nani anaongea ukweli hapa?
Eh?
kwanza na wa pili.
Huyu mama hebu huyu hata huyu ndiye mnaweza jua mtoto alitoa wapi. Eh?
Na mtoto wako ule mtoto wa pili umemuuzia, mtoto wako. Ni yeye ulimuuzia?
Na hakuna hata mi sijauguza mtoto ni kukufa wangu alikufa.
Ni yeye bado alikuzia mtoto wa pili.
Ni yeye aliniuzia mtoto wa pili. Na huyo mtoto wa pili aliniambia mama yake amekufa.
Na mtoto wa pili, mtoto wa pesa ilikuwa wapi? Na hukujua ni alikuwa mtoto wake kabisa, mtoto wa Karanja mwenyewe. Unajua huyu ni mtoto wake kabisa. Haukujua? Haukuambia ni mtoto wake.
Ofisa, unajua hii maneno ya kushinda tukivurutana tukiongelelea the same thing. Mimi na
Hata nashindwa, eh? Najirudia rudia tu.
Kwa simu za yake ilikuwa inasema.
Niko na simu zake simu za madam pia si angeweza kuchukua simu jana. Inasaidia kwa na niko na simu yake. Na nataka tuangalie tujue.
So umesema umjui?
Mimi huyu mama tulikuwa tunasoma na yeye.
Ikifika biashara za
Hiyo tu.
Niyo tu na ile
watoto hawajuani.
Ngoja. Wewe uliuziwa mtoto siku gani? Wa pili.
Wa pili niliuziwa 15th September 2023.
Na wewe mtoto wako alizaliwa lini?
15 2023.
What a coincidence. 15th September 2023 ni kweli? Ndio siku ambayo bibi yako alipoteza mtoto. Na huyu alinunua mtoto the same time. What a coincidence. Na ni watu ambao wanajuana, huyu anasema ako anakujua na wewe unasema kwamba umjui. Ni nani anaruka mwingine hapa?
Na mimi mtoto yangu hata mahali kaburi ya mtoto iko, eh?
Aliniuzia, si unaona hata date zimelingana.
Hata eh?
Inaweza kuwa ulizika mtoto wa wenyewe.
Unajua huyu mama kuna namba yako kwa simu yake.
Eh?
Kuna namba yako vizuri sana.
Si juu ya biashara hii ya hardware. Hakuna
Tutaangalia, tuta dig in, eh?
huh? Hakuna mambo ingine utapata hapo.
Tutaangalia.
Juu ni hardware peke yake, hakuna kazi ingine.
Aya, nikuulize Madam Rahab, Mama Karo.
Yes.
Unasema ya kwamba mlifanya transaction through cash. Kuna mahali mliandikishana?
Hakuna mahali tuliandikishana.
Kwa nini?
Juu aliniambia sasa kwa ghafla. Alinipigia simu akaniambia mtoto amepatikana na ukujie jioni. Mimi nikaendea mtoto.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.